Sasa hilo swala liko ndani ya uwezo wangu. Hao watu wawili, Tini na Pascal, naweza kuwaleta hapa na wakakunywesha dawa.
Sisi watazamaji tunachohitaji ni kumuona Baba Karobo akiwa amesimama na kupona kabisa. Lakini je, Mdoli ataweza kufanikisha kumfanya Baba Karobo aweze kupona? Lakini pia kabla hatujafika mbali au kabla hata Baba Karobo hajapona, Mdoli na yeye kuna masharti ambayo anayahitaji. Kama akifanikisha kuwaleta Tini na Pascal, basi Baba Karobo pia inabidi na yeye aweze kutimiza masharti yake. Sasa turudi kwenu mashabiki na vipenzi wa tamthilia hii. Je, mpo tayari kumuona Mdoli akiwa mke wa Baba Karobo? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukipata update zaidi, pia na kujuza mambo mengi hususan yale ambayo yanajiri na yale pia ambayo yanakwenda kutokea, hasa nikikupatia uchambuzi wa kina, pia nikikupa hints juu ya kile ambacho kitakwenda kutokea. Kama nilivyoongea hapo mwanzo, huo ulikuwa ni utangulizi, lakini pia hapa ndipo tunavyoanza. Nikukaribishe na hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha wakati unapotazama hii umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Wakati huo tuweze kuanza kwa upande wa Mr. Lahasa. Tukumbuka kabisa Mr. Lahasa ameamua kutengeneza mchoro wa ramani. Na huo mchoro upoje? Mchoro huu unakwenda kukamilika namna hii hapa. Ataelekea kule, ataelekea sehemu aweze kukaa kwa muda mfupi, lakini siku moja atakuja kwa kushtukiza na atakuja kuua kabisa. Atakuja atawakuta Lemi wakiwa na huyu Kizito wakiwa ndani kwake kabisa. Hapo ndipo atakapofanya maamuzi ambayo itakuwa ni hatari zaidi, maamuzi ambayo kama alivyoahidi kwamba yupo tayari kuweza kuua, basi maamuzi hayo ndiyo atakayokwenda kuyatoa maamuzi hayo. Hapa Lemi anakwenda kujichanganya. Kumbuka Lemi alisema kwamba kidogo Kizito amekuwa akilitawala penzi lake. Kwa hivyo pale iliashiria kwamba kitu ambacho kitakachokwenda kutokea pale ambapo huyu Mr. Alasa atakapoondoka, basi moja kwa moja Lemi ataweza kumleta Kizito. Na ikumbuka kuwa tunakumbuka kabisa wakati ambapo huyu ambaye ni Mr. Lahasa aliweka mtego na kumwambia kwamba huenda anamlaumu tu au anamuhisi kwa sababu ana wivu. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo ilimfanya au ilikuwa inajaribu kumtengeneza huyu ambaye ni Lemi aweze kuamini kwamba Kizito au aweze kujua kwamba Mr. Lahasa hafahamu chochote kile ambacho kinaendelea. Kwa hivyo ndio sababu kubwa yeye kuweza kupanga huo mpango ili kusudi aweze kufanikisha jambo hilo. Tukirejea katika upande wa pili, kabla hatujaelekea katika lengo zima la Mdoli pamoja na Baba Karobo, ambapo hapo nitakuelezea jinsi gani itakavyokuwa, nikwambie tu kwamba turejee hasa katika upande wa huku kwa kina Mr. mwenyewe ambaye ni Rufa pamoja na Mdoli. Sasa ipo kama ifuatavyo. Tukumbuka kabisa huu ni mchezo au mchongo ambao umejaribu kuchezwa na umepangwa kabisa. Tunakumbuka kabisa Rufa ameamua kupanga makusudi kwamba aweze kutengeneza kitu kama hicho, na mipango yake tayari naona imekamilika, kwa sababu alipanga wakati alipokuwa akilewa kule, alipanga mipango mingi na kusema kwamba ataanza sasa kumtongoza huyu ambaye ni Kizibo, aweze kumtongoza alafu baadaye aweze kutengeneza ile kwamba analipiza kisasi. Je, kitu anachokifanya huyu ambaye ni Rufa unahisi kipo sahihi? Kwa sababu tayari hapo ambapo tumeweza kumuona Kizibo ni kama amemwamini, amempa moyo wake sasa. Yaani kwa sasa inaonekana kwamba huyu ambaye ni Kizibo sasa kaona kwamba kapata na yeye mtu, lakini hajui kwamba kama hapo anachezewa mchezo. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukimtazama huyu ambaye ni Rufa, ni kitu gani ambacho ungeweza kumshauri aweze kukifanya? Kwa sababu hadi hivi sasa naona kama anazidi kuharibu mambo mengi zaidi kwa kuanzisha mahusiano tena na huyu Kizibo. Hapa inamaanisha kwamba anakwenda kutengeneza vita nyingine kabisa ambayo haipo kabisa. Lakini pia tukumbuke kwamba Mr. mwenyewe ambaye ni Fashion aliweza kumfuata Nasla na kuweza kumuelezea kwamba kiuhalisia ameamua kwamba sasa apambane na anampenda. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwa sasa kwa upande wa Rufa anataka kukifanya. Rufa hampendi kabisa huyu mwanamke ambaye ni Kizibo, ila yeye yupo na mpango wake ambao anakwenda kuutumia na lengo lake ni aweze kufanikisha mpango huo uweze kukamilika wa kuweza kuhakikisha kwamba anapambanisha vitu hapo. Sasa mambo ni mengi kwelikweli. Kumbuka alivyoanza aliweza kuongea mambo mengi sana, lakini tuje mara ya mwisho tuweze kumalizia. Ipo kama ifuatavyo.
Turejee katika upande wa jinsi ambavyo hatua ya mwisho iliweza kukamilika katika upande wa kuweza kumuona Baba Karobo au huyu Baba Joan ambaye aliweza kusema kwamba kwa sasa Mdoli amekuja. Mdoli anasema anataka aweze kuwaleta Tini na Pasali. Ni mbinu gani ambazo atazitumia aweze kuwaleta Tini na Pasali? Inawezekana kwa sababu huyu Mdoli ni mtu ambaye mwenye uzoefu sana na amekuwa ni mtu ambaye kiufupi inaonekana anaweza. Lakini je, watu wengi wamekuwa wakijiuliza alivyoongea vile alimaanisha kwamba kuna kitu ambacho huenda anataka kukiongea, kwamba aidha kama masharti fulani hivi ambayo anataka kuyaweka. Masharti gani hayo? Na yeye anahitaji baadhi ya vitu viweze kufanikiwa. Tukumbuka pia Mdoli ameweza kutongozwa moja kwa moja, ameweza kumkuta yule ambaye alikuwa mpenzi wake yupo na bwana mwingine na akaweza kuachana kabisa, wakaachana. Kwa hivyo ni kitu ambacho ukijaribu kukifikiria ni hatari zaidi. Na imani kubwa huenda umejifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi pia hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia nikwambie tu kwamba katika hatua ijayo ni kwamba huyu ambaye ni Mdoli anakwenda kufanikisha swala zima la kuweza kuwaleta Tini na Pasali. Kwa hivyo katika hatua ijayo tutegemee kabisa mambo yatakuwa vizuri zaidi, huku tukielekea katika upande wa kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri zaidi. Basi niseme sina la ziada, hakikisha unaonyesha upendo wa kubonyeza neno subscribe, na hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia kuondoka kwa Mama Karobo ili walau Baba Karobo apumzike kunyanyaswa na kudharauliwa. Lakini tu nikwambie kwamba kule Mama Karobo alipoenda kwa Madevu kaenda kutafuta balaa zito, maana jamaa ni mtu wa totozi. Yule jamaa kila siku anabadilisha mademu. Sasa je, Mama Karobo atavumilia kweli kuhusiana hilo? Basi nikuombe ubonyeze neno subscribe kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha uweze kutujuza hapo chini kwenye comment kwa upande wako maoni yako ni yapi, uweze kutuambia je, swala zima la Mama Karobo kuweza kuondoka kuelekea kule kwa Madevu, je, amefanya vizuri au arudi? Au je, hata kama akirudi maisha yataendelea vizuri? Au Baba Karobo siku akipona aendelee kuishi naye au aweze kuachana naye? Au ndo hivyo ni bora tu alivyoenda huko abaki huko huko? Basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini. Wakati huo ni kukaribisha moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Nikwambie tu kwamba katika video hii tunakwenda kupitia uchambuzi wa kina, hasa nikikujuza juu ya matukio yote yale ambayo yanakwenda kutokea. Kumbuka kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuvipitia hasa katika episode kadhaa zilizopita. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo fasheni ilivyokuwa, lakini pia swala zima la Mr. Kiongozi Lemi ya tuliweza kuona jinsi gani ilivyokuwa. Sasa katika hatua inayofuata Tutarudi kwenye mstari, maana yake tutarudi kwenye dhumuni letu la Baba Karobo kuweza kupona. Sasa tutaelekea kwenye ujio wa Pascal pamoja na Tini, jinsi gani ambavyo watakavyokuja. Kumbuka lengo zima ni Baba Karobo aweze kupona. Kwa hivyo hatua inayofuata, vitu ambavyo vinasubiriwa ni hasa kwa upande wa Baba Karobo kuweza kuona namna gani, lakini pia je, kwa upande wa matarajio ya wengine na jinsi gani ilivyokuwa, lakini itakuja kugundulika kwamba huyu Mama Karobo inabidi awepo aweze kutoa dawa ili kusudi Baba Karobo aweze kupona. Ujio uwepo wa Mama Karobo ni muhimu. Kwa hivyo kuna nguvu pia inabidi ziweze kutumika. Najua kuna mengi sana unatamani kuweza kuyafahamu. Sasa tuanze moja kwa moja. Tukianzia katika tukio la kwanza kabisa ambalo tukumbuka ambapo hatua tulioishia, tukumbuka yule kijana ambaye ni rafiki yake na Kizito alikuwa amekuja kwa Lahasa kuweza kumwambia, lakini ikatokea from nowhere, marafiki zake kina Patronize walivyofika pale, basi ikawa kidogo ikawa ni kama imeokoa kitu fulani, kwa sababu mwamba alikuwa amepanga anakuja kumuonyesha picha na kila kitu, matukio mazima. Lakini pia ukijaribu kufikiria jinsi gani ambavyo Lemi alivyofika pale na kuweza kuongea na Mr. Lasa, ilionyesha dhahiri na wazi kabisa kwamba kuna janja janja ambazo zipo, kwa sababu alikuwa akipindisha kwamba ameweza kufika akamshika tu mkono, na alivyojaribu kumshika basi akakataa, hiyo ndio ikaleta zengwe. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo ukijaribu kuvifikiria vinajaribu kutengeneza ile tension kwamba uaminifu hapo haupo. Lakini kuna kitu ambacho Lemi alikiongea kwamba Kizito ndio anayeharibu ndoa yetu, kitu ambacho sasa hapo itawekwa wazi sasa kwamba tayari kila kitu kinafahamika, ameweza kujua kwamba anafahamu kila kitu. Kwa hivyo kupitia statement hiyo ya kwamba Kizito ndio anaharibu ndoa yetu, moja kwa moja inavumbua wazi maono kwamba kila kitu kipo wazi na kinafahamika. Kwa hivyo japokuwa Lemi kwa sasa kabadilika, tunakumbuka kabisa safari yake ya kutoka kule, ametoka kule akiwa amekorofishana na Kizito, kwa sababu Kizito alimwambia aachane na hayo mambo, lakini mwisho wa siku yeye akaamua aondoke kwa hasira. Kwa hivyo kwa sasa niseme kwamba Lemi huenda akawa amebaki hapo. Je, una kipi cha kumshauri ambacho kinaweza kumfanya aweze kuonekana kwa Kizito, kwa aweze kuonekana kutoka kule kwa Kizito, aweze kuonekana kwa Mr. Lasa kwamba ni mtu mzuri? Je, aweze kumhadisia mipango yake ya Kizito na nini, amweke wazi, amuumbue ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa, ili kusudi kuweza kurudisha na kurejesha imani hasa kwa Mr. Lasa kwamba ili kusudi aweze kumwamini. Basi dondosha maoni yako kwa upande wako wewe kwamba je, iweje hasa kwa sasa hivi ambapo tayari Kizito kwa sasa ameshaonekana kwamba yeye ni mchonganishi na ndo anayeharibu ndoa. Kwa sasa wote hao wamekubaliana na huenda mambo yakawa vizuri na Kizito akawa ni miongoni mwa watu ambao watapewa au wataonekana kama vile ni watu ambao walikuwa wanaharibu mipango. Sasa moja kati ya kitu kingine ambacho pia watu wengi walikuwa wameshangazwa nacho ni baada ya Mr mwenyewe ambaye ni Fasheni kuweza kufunguka wazi wazi na kumwambia Nasra kwamba kwa sasa ametokea kuvutiwa na yeye na sasa anataka waweze kuishi kama mke na mume. Maanake anasema kule ndoa haipo kabisa. Sasa kwa upande wa Nasra yeye hataki kabisa. Na sasa je, hii inakwenda kutengeneza picha nyingine zaidi kwa sasa, kwa sababu tayari kumekuwa na picha mjongeo ambazo zimekuwa ni tofauti, hasa ukijaribu kuangalia kwamba hapo awali tunajua kabisa alimwambia huyu ambaye moja kwa moja ni ambaye ni Nasra, alimwambia kwamba, na ilikuwa ipo wazi kwamba ana mpenzi ambaye ni Rufa, na Rufa kule kachanganyikiwa na nini kila kitu. Kwa hivyo mambo yanakwenda kubadilika zaidi zaidi. Na imani kubwa huenda kuwa unatamani sana kuweza kujua vitu vingi, lakini nikwambie kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza no subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo, pia kuweza kuashiria kwamba unafurahia na kuipenda tamthilia hii, basi hakikisha unatuunga mkono. Hayo ni baadhi ya matukio ambayo yapo yameonekana, na pia wakati huu ningependa tuweze kuchukua nafasi kidogo kuweza kurejea hasa katika baadhi ya matukio ambayo tuliweza kumuona Karobo, ambapo alikuwa akiwaza sana, amekuwa akifikiria sana awaze afanyeje, lakini mwisho wa siku tunafahamu kabisa Yusra ambaye ni rafiki yake aliweza kufika pale na kuweza kumwambia kwamba asiwaze sana, aweze kufuta machozi na maisha yaweze kuendelea. Na mbaya zaidi tumalizie kwa kufunga hesabu kwamba kufikia tukio zima la Mr. Madevu ambalo ameweza kumwahidi na kumwambia kwamba Mama Karobo anakwenda kumuoa.
Kumbuka kabisa Mama Karobo yeye anatumia jina kama Sonia. Sasa Sonia amehakikishiwa kwamba atafanyiwa kila juhudi iwezekanavyo haraka na mapema aweze kuhakikisha wanafunga ndoa na gharama zote Mr. Madevu atazitoa. Lakini nikwambie tu kwamba Mr. Madevu hapo hamna kitu, ni mtu wa tatu anachokitaka aweze kukifanya, lakini kesho kesho kutwa atabadilika, atabadilika tu. Kwa hivyo ni kitu ambacho nahitaji uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako. Je, unamuona Mr. Madevu ni mtu ambaye mwenye malengo na nia dhahiri ya kuweza kumuoa? Kwa sababu ni mtu ambaye ana mali zake na nini, haijulikani kama amezipataje na nini. Kwa hivyo ni vitu vingi ambavyo hata Mama Karobo akiishi hapo bila shaka atafanyiwa vitu vingi zaidi. Basi nijuze hapo kwenye comment. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa comment na subscribe. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia kuondoka kwa Mama Karobo ili walau Baba Karobo apumzike kunyanyaswa na kudharauliwa. Lakini tu nikwambie kwamba kule Mama Karobo alipoenda kwa Madevu kaenda kutafuta balaa zito, maana jamaa ni mtu wa totozi. Yule jamaa kila siku anabadilisha mademu. Sasa je, Mama Karobo atavumilia kweli kuhusiana hilo? Basi nikuombe ubonyeze neno subscribe kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha uweze kutujuza hapo chini kwenye comment kwa upande wako maoni yako ni yapi, uweze kutuambia je, swala zima la Mama Karobo kuweza kuondoka kuelekea kule kwa Madevu, je, amefanya vizuri au arudi? Au je, hata kama akirudi maisha yataendelea vizuri? Au Baba Karobo siku akipona aendelee kuishi naye au aweze kuachana naye? Au ndo hivyo ni bora tu alivyoenda huko abaki huko huko? Basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini. Wakati huo ni kukaribisha moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Nikwambie tu kwamba katika video hii tunakwenda kupitia uchambuzi wa kina, hasa nikikujuza juu ya matukio yote yale ambayo yanakwenda kutokea. Kumbuka kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuvipitia hasa katika episode kadhaa zilizopita. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo fasheni ilivyokuwa, lakini pia swala zima la Mr. Kiongozi Lemi ya tuliweza kuona jinsi gani ilivyokuwa. Sasa katika hatua inayofuata tutarudi kwenye mstari, maana yake tutarudi kwenye dhumuni letu la Baba Karobo kuweza kupona. Sasa tutaelekea kwenye ujio wa Pascal pamoja na Tini, jinsi gani ambavyo watakavyokuja. Kumbuka lengo zima ni Baba Karobo aweze kupona. Kwa hivyo hatua inayofuata, vitu ambavyo vinasubiriwa ni hasa kwa upande wa Baba Karobo kuweza kuona namna gani, lakini pia je, kwa upande wa matarajio ya wengine na jinsi gani ilivyokuwa, lakini itakuja kugundulika kwamba huyu Mama Karobo inabidi awepo aweze kutoa dawa ili kusudi Baba Karobo aweze kupona. Ujio uwepo wa Mama Karobo ni muhimu. Kwa hivyo kuna nguvu pia inabidi ziweze kutumika. Najua kuna mengi sana unatamani kuweza kuyafahamu. Sasa tuanze moja kwa moja. Tukianzia katika tukio la kwanza kabisa ambalo tunakumbuka, ambapo hatua tulioishia, tunakumbuka yule kijana ambaye ni rafiki yake na Kizito alikuwa amekuja kwa Lahasa kuweza kumwambia, lakini ikatokea from nowhere, marafiki zake kina Patronize walivyofika pale, basi ikawa kidogo ikawa ni kama imeokoa kitu fulani, kwa sababu mwamba alikuwa amepanga anakuja kumuonyesha picha na kila kitu, matukio mazima. Lakini pia ukijaribu kufikiria jinsi gani ambavyo Lemi alivyofika pale na kuweza kuongea na Mr. Lasa, ilionyesha dhahiri na wazi kabisa kwamba kuna janja janja ambazo zipo, kwa sababu alikuwa akipindisha kwamba ameweza kufika akamshika tu mkono, na alivyojaribu kumshika basi akakataa, hiyo ndio ikaleta zengwe. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo ukijaribu kuvifikiria vinajaribu kutengeneza ile tension kwamba uaminifu hapo haupo. Lakini kuna kitu ambacho Lemi alikiongea kwamba Kizito ndio anayeharibu ndoa yetu, kitu ambacho sasa hapo itawekwa wazi sasa kwamba tayari kila kitu kinafahamika, ameweza kujua kwamba anafahamu kila kitu. Kwa hivyo kupitia statement hiyo ya kwamba Kizito ndio anaharibu ndoa yetu, moja kwa moja inavumbua wazi maono kwamba kila kitu kipo wazi na kinafahamika. Kwa hivyo japokuwa Lemi kwa sasa kabadilika, tunakumbuka kabisa safari yake ya kutoka kule, ametoka kule akiwa amekorofishana na Kizito, kwa sababu Kizito alimwambia aachane na hayo mambo, lakini mwisho wa siku yeye akaamua aondoke kwa hasira. Kwa hivyo kwa sasa niseme kwamba Lemi huenda akawa amebaki hapo. Je, una kipi cha kumshauri ambacho kinaweza kumfanya aweze kuonekana kwa Kizito, kwa aweze kuonekana kutoka kule kwa Kizito, aweze kuonekana kwa Mr. Lasa kwamba ni mtu mzuri?
Je, aweze kumhadisia mipango yake ya Kizito na nini, amweke wazi, amuumbue ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa, ili kusudi kuweza kurudisha na kurejesha imani hasa kwa Mr. Lasa kwamba ili kusudi aweze kumwamini. Basi dondosha maoni yako kwa upande wako wewe kwamba je, iweje hasa kwa sasa hivi ambapo tayari Kizito kwa sasa ameshaonekana kwamba yeye ni mchonganishi na ndo anayeharibu ndoa. Kwa sasa wote hao wamekubaliana na huenda mambo yakawa vizuri na Kizito akawa ni miongoni mwa watu ambao watapewa au wataonekana kama vile ni watu ambao walikuwa wanaharibu mipango. Sasa moja kati ya kitu kingine ambacho pia watu wengi walikuwa wameshangazwa nacho ni baada ya Mr. mwenyewe ambaye ni Fasheni kuweza kufunguka wazi wazi na kumwambia Nasra kwamba kwa sasa ametokea kuvutiwa na yeye na sasa anataka waweze kuishi kama mke na mume. Maanake anasema kule ndoa haipo kabisa. Sasa kwa upande wa Nasra yeye hataki kabisa. Na sasa je, hii inakwenda kutengeneza picha nyingine zaidi kwa sasa, kwa sababu tayari kumekuwa na picha mjongeo ambazo zimekuwa ni tofauti, hasa ukijaribu kuangalia kwamba hapo awali tunajua kabisa alimwambia huyu ambaye moja kwa moja ni ambaye ni Nasra alimwambia kwamba, na ilikuwa ipo wazi kwamba ana mpenzi ambaye ni Rufa, na Rufa kule kachanganyikiwa na nini kila kitu. Kwa hivyo mambo yanakwenda kubadilika zaidi zaidi. Na imani kubwa uenda kuwa unatamani sana kuweza kujua vitu vingi, lakini nikwambie kitu cha msingi ni kwamba.